Penda tunaenda kumtolea Mungu sadaka za sifa. Asubuhi ya leo tunaenda kumtukuza huyo Mungu ambaye ni mwamba wa uzima wetu. Tunaenda kumtukuza huyo Mungu ambaye halinganishwi na chochote. Yeye peke yake ndiye Mungu anayetawala milele na milele yote. Anatawala juu ya mbingu, anatawala juu ya nchi, anatawala juu ya maji na juu ya vyote vinavyokuwa. Na kwa ajili ya yote tutaenda kumtukuza sasa huyo Mungu. Umpatie sadaka zinazomstahili, umtolee ibada takatifu inayomstahili tena asubuhi ya leo. Haleluya. Mwambie wewe peke yako ndiwe Mungu na wewe peke yako unatawala. Unastahili sifa zote Bwana. Tu es digne de nos louanges, digne de nos adorations.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Bwana, Bwana, unastahili, unastahili, Bwana, Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Bwana, Bwana, unastahili,
Haleluya. Wewe ni Mungu, unastahili Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Mwambie tena Bwana unastahili. Unastahili e Bwana wa mabwana.
Bwana, Bwana,
Sema tena wewe ndiwe Mungu peke yako. Wewe ni Mungu. Haleluya.
Bwana,
Na wewe ndiwe Bwana. Bwana wa mabwana. Unastahili wewe heshima na sifa zote.
Bwana, Bwana. Inua sauti yako, imba, wewe ni Mungu,
Unastahili Bwana. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa sifa, maana wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu juu ya yote. Haleluya.
Bwana, unastahili, unastahili, Bwana, Bwana,
Bwana. Umwambie Yesu.
unatawala milele,
Umwambie Yesu, wewe unatawala milele yote.
Bwana, Bwana, umejivika heshima, Bwana, Bwana,
Haleluya. Huyo Yesu anatawala milele
unatawala milele, Bwana,
na amejivika heshima kama vazi.
Bwana, wewe umejivika heshima, Bwana,
Huyo Bwana wa mabwana anatawala milele. Sema unatawala. Unatawala milele. Wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, na umejivika heshima, umejivika mwanga kama vazi. Utukufu unakuzunguka wewe. Wewe unatawala Bwana. Ujisikie tena kupanda kiwango cha kumtukuza huyo Mungu. Ujisikie kupanda kiwango cha kuona ukubwa wa Mungu ambaye anamiliki juu ya vitu vyote. Uwezo wake haulinganishwi, unakuwa juu ya mambo yote. Mamlaka yake inakuwa juu ya mambo yote. Ndio maana ujisikie tena kumtukuza kwa moyo wako wote. Umtolee ibada takatifu kutoka ndani ya moyo wako. Yeye anajivika heshima, ana uwezo na mamlaka, ana nguvu na uwezo. Enda kumtukuza huyo Mungu ambaye anatawala juu ya vyote. Ni Mungu mkuu mwenye uwezo asiyeshindwa na lolote. Ni Mungu mkubwa ambaye yote yanawezekana kwake. Yote ambayo yanakuwa magumu kwako, yote ambayo yanakuwa mazito kwako, huyo Mungu ana uwezo na mamlaka ya kuyabadilisha. Huyo Mungu ana uwezo wa kubadilisha mabaya iwe mema. Wale ambao wanakukusudia mabaya, Mungu ana uwezo ya kubadilisha yoyote na iwe kwa faveur yako. C'est le maître des temps et des Weza yeye, hakuna neno la kumtisha yeye. Yeye ni Mungu wa miungu. Ujisikie kabisa kupanda tena kiwango, ujisikie kabisa kufika kilele cha mbingu na kumwambia Mungu wewe unastahili. Kumwambie Mungu wewe ni Bwana ndani ya maisha yangu. Ujisikie kwamba hakika unasogelea tena kiti cha ufalme wa Mungu kwa ajili ya kumtukuza huyo Mungu wa miungu. Hakuna mwingine aliye kama yeye. Ah, bien-aimé, bien-aimé, approche-toi encore de Dieu et dépose ta vie à ses pieds afin qu'il prenne le contrôle de tout ce qui t'appartient. Umwambie Mungu utawale maisha yangu yote, maana bila wewe mimi si kitu, bila wewe mimi siwezi kitu. Sasa wewe utawale maisha yangu, ninakutolea moyo wangu, ninakutolea maisha yangu, ili wewe uwe Bwana wa yote, uwe Bwana wa yote ninayokuwa nayo, uwe Bwana wa maisha yangu yote.
Ninataka utawale maisha yangu Yesu. Nakutolea moyo wangu na maisha yangu,
Mwambie Mungu ninakutolea maisha yangu. Jisogeze tena mbele za huyo Mungu,
nakutolea moyo wangu na maisha yangu, nakutolea
umletee sadaka kamilifu, sadaka isiyokuwa na kitaka chochote.
moyo wangu na maisha yangu.
Ndugu mpendwa, fanya nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya huyo Mungu. Fanya nafasi ndani ya moyo wako kwa ajili ya huyo Roho Mtakatifu, awe kiongozi wa maisha yako, akutawale na akutumie, akutumie sawa sawa na mapenzi ya Mungu mwenyewe, akutumie sawa sawa na vision yenye Mungu anayo kwa maisha yako. Umwambie tawala, tawala, tawala maisha yangu, tawala akili yangu. Umwambie tawala mawazo yangu, umwambie tawala mipango yangu, tawala maproje yangu zote, yote ninatoa kwako. Ninakutolea wewe Bwana, wewe peke yako ninakutolea, maana peke yako unastahili. Toi seul es digne de recevoir mes offrandes. Toi seul es digne de recevoir ma louange. Toi seul es digne de recevoir mon adoration ce soir et ce matin. Oh Seigneur, Dieu de gloire, reçois, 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 reçois ce louange, reçois ces honneurs, car toi seul en es digne. Bwana, tunakutolea yote, tunatoa yote kwako leo, tunatoa yote kwako leo, ili wewe Bwana ndio uweze kuitawala na kuiongoza.
Tunatoa mioyo yetu
Tunatoa yote kwako, wala hakuna lolote ambalo tunabaki nalo, maana ni wewe Bwana juu ya yote. Uitawale Yesu,
Maisha yangu katika mikono yako, akili yangu katika mikono yako, kazi yangu katika mikono yako, yangu iko katika mikono yako, watoto zangu iko katika mikono yako Baba, kwa maana wewe ndio Mungu, wewe ndio unafanya
uitawale wewe Bwana, uitawale. Ujaze tena mioyo yetu na neema kubwa hiyo uliyomwaga hapo Golgotha. Ujaze tena mioyo yetu na neema hiyo ya pekee ambayo ulitoa hapo Golgotha ya sisi kuitwa wana wako. Ujaze tena mioyo yetu na neema hiyo ya kutufanya sisi tuwe watoto wako.
Asante kwa hiyo neema asante kwa maombi watoto wako Baba.
Ujaze tena mioyo yetu na neema ya kukisogelea kiti chako cha enzi.
Asante Baba, kwa maana tena Baba umetupendelea tena Baba, tufike tena Baba, tukuwe nawe tena Baba, hakuna iliyo kama nawe tena Baba.
Bien-aimé, chukua tena muda huu utafakari kwa ajili ya hiyo neema ya pekee ambayo umepewa tena siku ya leo, kusogelea kiti cha ufalme, kusogelea kiti cha enzi cha Mungu.
Neema ile ya Golgotha tena Baba, tunasema jina lako ibarikiwe kwa hiyo neema tena Baba.
Ni neema ya pekee ambayo hatukuwa tunastahili sisi, hatukuwa tunastahili hata kumsogelea Mungu, maana sisi tulikuwa wachafu, tulikuwa mbali sana, lakini akatuita, akatupa neema ya kuitwa wana wake.
Oh, haleluya. Ni kwa neema yako ukatufanya kuwa wana, kwa neema yako Baba ukatufanya kuwa watoto wako.
Ametupa tena neema ya sisi kusimama hekaluni mwake siku ya leo.
Asante Baba, hatukustahili Baba.
Haleluya. Ona namna gani ulikuwa unalemewa na mzigo mzito ambao peke yako hakukuwa na uwezo wa kujitua, lakini Yesu kwa upendo wake akakukaribia, akakwambia njoo kwangu, njoo kwangu, leta mizigo yote inayokulemea nami nitakupa pumziko.
Nilipofika Golgotha
Pofika Golgotha, nikaiona hiyo neema kubwa, neema kubwa kama mto. Neema ya ajabu. Nilipofika Golgotha, moyo wangu ulikuwa unalemewa sana, na mimi sikufahamu hata neema ya Mungu kwangu. Mimi sikufahamu mimi, Nous célébrons la grandeur de cette grâce que tu nous as accordée. Aujourd'hui, nous chantons cette grâce. Aujourd'hui, nous proclamons cette grâce aux yeux de toutes les nations. Aujourd'hui, nous sommes en train de faire savoir à tout le monde que tu nous as fait grâce d'être appelés tes fils, d'être appelés tes enfants. Tunakutukuza wewe Bwana wa mabwana. Tunakutukuza wewe Bwana wa majeshi. Kwa hiyo neema tunatembea usiku na mchana. Kwa hiyo neema tunalala. Kwa hiyo neema tunaamka. Kwa hiyo neema tunatukuza tena hilo jina lako. Kwa hiyo neema tuko jinsi tulivyo. Kwa hiyo neema utukufu wako unajaa maisha yetu. Kwa hiyo neema utukufu wako unang'ara kwa nyuso zetu. Wewe Bwana umetutofautisha na ulimwengu. Wewe Bwana umetutofautisha na wasiokujua. Umetupa sisi tena kusogelea kilele chako cha mbinguni. Umetupa tena sisi kusogelea upako wako. Umetupa tena sisi kusogelea uwepo wako. Kwa hiyo neema, kwa hiyo neema tunasimama. Ndiyo maana tunalitukuza na kuliinua hilo jina lako. Uko Mungu wewe, umetujalia neema ya pekee.
Asante kwa neema yako Yesu.
Ah, neema yako, neema tele, neema tele na ya milele, neema yako yatosha. Neema imetutoa mbali, neema tele na ya milele. Twashangilia neema hiyo, neema tele na ya milele. Twashangilia tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda kushangilia hiyo neema ya Yesu. Tushangilie neema ya Mungu ndani ya maisha yetu. Asante Yesu Kristo Bwana Mungu. Tu es digne, Seigneur. Tu es bon, Seigneur. Tu es bon. Merci pour ta grâce. Merci pour ta miséricorde. Merci pour ta bonté, Seigneur. Merci pour ta bonté. Merci pour ta bonté. Digne es-tu, Seigneur. Béni sois-tu à toujours.
Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Tunawasalimu mkutano. Mungu awabariki na popote ambapo mnapatikana, Mungu awatendee mema sana. Asante kwa sababu tumekusanyika tena leo, na ni kwa neema ya Mungu ambayo tunakusanyika hivi. Kama vile tulivyoanza siku ya pili, ya nne na leo siku ya Jumapili. Alafu tunakuwa na neno letu lenye muhimu sana. Linataka kutufunza maneno yale ambayo yanashusha kasirani ya Bwana Mungu wetu. Usisahau jina langu. Mimi ni Evangelist Benjamin kutoka DRC Goma, lakini mwinjilisti kwa 5e CELPA chini ya uongozi ya mchungaji wangu Mlenga Rukeba Zakaria. Lakini tuliangalia siku ya pili neno la kwanza ambalo lilisema juu ya toba. Inawapasa watu wote kutubu na watu wote wavae magunia na kushuka kwenda kutengeneza maisha yao na kujinyenyekeza mbele za Bwana. Lakini tulienda kuona tena jambo lingine ni maombi. Maombi tulisema ya kwamba ni silaha. Alafu Daniel anasema ya kwamba mambo haya yote yametupata ni kwa sababu hatukumuomba Bwana. Lakini tuliita watu wote kuomba, na mpaka sasa ninaita watu wote waombe. Kwa hiyo tusipoomba, unaweza kuona sheria kesho inakuambia mbele ya kuanza kanisa na kuingia kanisani inabidi kuwa na chapa.
Lakini tukinyenyekea mbele za Bwana, tukiomba, tukiingia katika toba ya kweli, Mungu atatusaidia. Lakini wache tukamate muda wa leo tusome neno la Mungu katika Hesabu. Tutasoma neno la Mungu katika Hesabu sura yake ya 25, tuone aya yake hii ya 7 na ile ya 10 mpaka 13. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Naye Fineasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuizwa kwao wana wa Israeli, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Fineasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, na kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la milele la amani, tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la kuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kwa kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Ni neno la Bwana. Karibu tuombe Mungu. Hebu tuombe Mungu mkutano na wote wanaonisikiliza. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupatia nafasi nzuri kama na hii. Utupe neema ili kwamba maneno yako, neno lako liingie katika mioyo ya watu, wapate kuenenda katika njia iliyo njema na ya kupendeza, ili kasirani yako ipate kutua. Neema tunakuomba katika jina la Yesu. Amen. Neno la leo mpendwa, nilitaka tu kukuelezea ni kwamba dunia ina haja na mtu ambaye anaweza kushusha kasirani ya Bwana. Dunia ina haja na wewe, dunia ina haja na mimi, dunia ina haja na wewe mama, ina haja na wewe baba, kwa kushusha kasirani ya Bwana. Neno hili tunasoma ni Fineasi. Israeli ilikuwa wakati mgumu walimchukiza Bwana. Na ikiwa kama wakumchukiza Bwana ni kwa sababu walienda kuchangana na watu ambaye wanaenda kuabudu na kuinama mbele ya Baal Peor. Lakini walikuwa ni wana wa Moabu, walichangamana nao. Alafu wakati wanachangamana na wana wa Moabu, na Mungu akasema ni afadhali kuwapatia wa watu malipizi. Lakini kitu kinanisaidia hapa mimi na wewe, ninafikiri na wewe kitakusaidia, ni kwamba wakati huo Musa anaanza kusema na wana wa Israeli wakimlilia Bwana kwenye hema ya kukutania. Wakati wanamlilia weko naomba Mungu, wakaona mmoja kijana analeta mwingine mwanamke Mmediani, analetea ndugu zake, analetea marafiki zake. Wakati aliletea Mmediani, Mungu akakasirika kabisa, na kasirani ya Mungu kaendelea kuwaka. Lakini asifiwe Mungu kwa sababu katika wana wa Haruni kulikuwa mtu mmoja jina lake Fineasi. Fineasi huyu akainuka, akasikia moyo wivu wa Bwana umemuwaka, umemula. Daudi anasema wivu wa Bwana umenila. Na wakati jambo hili linafika, wivu kawaka, akachukua fumo lake. Mmoja wanasema mkuki na wengine wanasema kisu kirefu. Alafu Watu walifanya ukahaba hata pembeni ya hema ya kukutania, na watu waliona ile ikakuwa kama kawaida. Lakini Finehasi akaenda nyuma yao, akakuta wao wamekuwa wawili, wameanza machafuko yasiyompendeza Mungu. Lakini Finehasi alichukua fumo lake na akachoma wote wawili, wakafa, hata matumbo tumbo yakatoka nje. Alafu Mungu akasema na Musa, Finehasi ameshusha kasirani ya Bwana, ameshusha kasirani yangu mimi, siwezi kuendelea kuangamiza Israeli. Alafu wakati ule Mungu akamaliza mambo yote na kasirani ikashuka, na Mungu akafanya agano na Finehasi kwamba ni agano la ukuhani, ya kwamba atakuwa pamoja naye daima. Mungu ana haja na mtu ambaye anaweza kutetea. Mungu ana haja na mtu katika dunia anaweza kusimama na kuzuia mambo yote. Mungu ana haja na mtu ambaye anaweza kusimama katika jamaa lake na kuomba na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu ili kasirani ya Bwana ipate kumalizika. Mungu ana haja na mchungaji ambaye anaweza kusimama kuhubiri neno la kweli ili kasirani ambayo inawaka juu ya kanisa, kasirani ya Mungu ipate kumalizika. Finehasi akasimama kwa wakati ule. Lakini haijalishi, tukisoma katika Samueli wa pili sura yake ya 24 na aya yake ya kwanza kuendelea, ukimaliza ile aya yote utaenda kuona jinsi gani Mungu tena akainuka akawaka juu ya Israeli. Na wakati Mungu aliinuka kuwaka juu ya Israeli, kulitokea mambo makubwa. Kasirani ya Mungu ikawaka. Alafu akapitia ndani ya Daudi. Daudi akasabia wana wa Israeli, lakini pia kuhesabu watoto wa Mungu na baraka za Mungu, Mungu akachukizwa tena. Daudi akamtuma jemadari wake wa vita, uende Israeli mzima ukahesabie watu. Wakati alimwambia aende Israeli mzima akasabie watu, tena Mungu akaanza kukasirika, akakasirika juu ya Israeli. Wakati alikasirika juu ya Israeli, kasirani yake ni nini? Kwa nini unaweza kusabia watu? Kama vile leo dunia inasabia setmiari, dunia inasabia watu ya kwamba wanakuwa wengi, na hakuna mtu anagharamia mwenzake, na hakuna mtu ambaye alileta mwingine katika dunia isipokuwa Mungu. Lakini leo watu wanasema watu wanakuwa wengi, nafasi itakosekana, chakula itakosekana. Mungu wetu anaenda kukasirika, na dunia inakamata mbinu ya kupunguza watu, watu wapunguke, ili kwamba watu wakuwe kontrole, kama vile wanaendelea kuangalia manyama porini. Watu waendelee kukua kontrole duniani. Wakitaka kukua wanaweza kukua kwa dakika, wakaweza, wakitaka kukuangamiza wanakuangamiza. Mungu anakasirika kwa ajili ya jambo hili. Mungu alimwambia Ibrahimu, angalia juu, sabia zile nyota. Ibrahimu akasema sitaweza. Lakini akambeba kwenye bahari, anamwambia sabia mchanga. Ibrahimu akasema sitaweza. Anasema ndivyo kizazi chako kitakuwa. Mungu hajawahi kushindwa na gharama ya watu, lakini wazungu kwa sababu ya mambo isiyopendeza wanashindwa na gharama ya watu. Lakini tunahitaji Mungu. Biblia inasema Mungu ana haja na mtu katika dunia leo. Mungu ana haja na mtu. Lakini ninampenda Mungu sana. Mungu alikasirika wakati wa kuumba Adamu na Hawa. Wakati Adamu na Hawa wanaumbwa, lakini badala ya pale wakamkosea Mungu. Mungu akakasirika na kuwafukuza katika bustani na kutia makerubi wakichunga bustani. Wakati Mungu alikasirika, lakini Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye rehema za milele akainua mwingine. Ninaona pale, ninampenda Mungu sana kwa sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Injili Ya Yesu Kristo kama Yohana alivyoiandika kwa sura yake ile ya 3 na aya ya 14, ya kwamba na kama vile Mungu Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ndivyo Bwana mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Wakati jambo hili lilifika, ilibidi mtu afike kusudi kuwatosha mababu wetu Adamu na Hawa katika laana, kuwatosha katika malipizi. Mtu akaonekana, mwana wa Adamu akatokea. Wakati mwana wa Adamu alitokea, na kasirani ya Bwana kwa ajili ya watu ikaishi, na kila atazamaye jina la Bwana atapata kupona. Wakati ule jangwani, Mungu akamwambia Musa, wakati wana wa Israeli wataumwa na nyoka, lakini wakati wowote wakitazama juu na kutazama nyoka ya shaba, kwa maana wakati ule alimwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba. Mtu akiumwa ni sharti atazame, atapata kupona. Kwa nini wapendwa, leo hatupendi kutazama msalaba wa Yesu? Kwa nini hatupendi kumtazama Yesu katika shida zetu? Kwa nini Yesu hatupendi kumtazama katika shida zetu? Inawezekana katika ulimwengu mzima ukilitaja jina la Yesu utaokolewa, wala hakuna jina jingine la kututosha katika jambo hili isipokuwa jina la Yesu. Ni kwa jina lake kila goti linakunjwa na kila ulimi wakiri ya kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana. Inabidi ndimi za wale wenye kufanya shauri mbaya katika ulimwengu zikiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Inabidi ndimi za Waafrika wote, za wazungu wenye kwa Ulaya, wote wenye kwa Amerika zikiri ya kwamba hakika Kongo kuna Mungu wa kweli, Yesu Kristo amesimama kuwasaidia Wakongomani. Inabidi ikiwa Uganda, ikiwa Rwanda, ikiwa mahali pote duniani, ikiwa sijue Kanada, watu wakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Nyoka ya shaba iliinuliwa jangwani, na wakati iliinuliwa jangwani, na ni hapo watu walipata kupona. Kasirani ya Bwana iliwaka. Elewa ya kwamba tunaporudia nafasi ile katika kitabu cha Samueli wa pili 24, ukiruka ku aya ya 16, ninasikia ninajengwa na jambo lile, ninajengwa na nafasi ile, ninajengwa sana mpendwa, na wewe ninakutakia usome kwa makini. Malaika wa uharibifu wakati alipoinuka kumaliza watu, kwa maana siku ile watu walikufa 70,000, yani 70,000 person ikakufa siku moja. Lakini Daudi akasema, Baba, ni nani? Ni nini sasa? Hawa watu wanafanya nini? Hawa watu wanakosa nini? Ni mimi na nyumba yangu ni azibu. Lakini Mungu alikuwa na agano la milele pamoja na Daudi. Hasingemharibu Daudi, alikuwa pamoja naye agano la milele. Ninampenda Mungu. Akifanya agano na wewe, Mungu wetu habadiliki wala kugeuka. Lakini kitu kinanisaidia, malaika yule aligeuza upanga wake kuelekea Yerusalemu. Wakati malaika aligeuza upanga kuelekea Yerusalemu ili aanze kuangamiza, Mungu mwenye kuwa na ahadi na Yerusalemu, mji mtakatifu wa Bwana, alikuwa na ahadi na Yerusalemu, mji ambayo Bwana alifanya nao agano. Bwana akasema, ewe malaika, shusha upanga wako, tulizanisha. Sikia mpendwa, ninakwambia jambo hili linaweza kupata ulimwengu, lakini Mungu hawezi kukubali liingie Yerusalemu. Na wewe na mimi ndiye Yerusalemu wa kiroho. Jambo hili linaweza kupata, lakini Mungu ana uwezo wa kuizuia ili kwamba isiingie Yerusalemu. Yerusalemu ni nyumba, ni jamaa ya watakatifu wa Bwana. Maana haiwezi kumpendeza Mungu. Ndani yako mna agano la milele. Roho Mtakatifu anaishi ndani. Roho Mtakatifu Anakuwa Mungu mzima ndani yako. Kitu kikubwa nitakwambia, endelea kuomba. Pitia toba ya kweli. Ikiwa kama ulipotea njia, Mungu atakusaidia, lakini upanga hautakubalika uingie na ukate Jerusalem. Kanisa tusikie, inawezekana mambo machafuko yapite nafasi nyingine, lakini Mungu ataenda kuzuia mahali patakatifu pa Bwana. Oh, haleluya! Mahali patakatifu pa Bwana Mungu ataenda kupazuia, maana katika moyo wako ni pale unatolea Bwana sadaka. Fineasi anakata upanga, Fineasi anachoma mkuki. Leo hatutakiwi kukamata mkuki ambao tunakuwa tunaona kwa macho ya wanadamu, lakini Bwana Yesu anasema neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ni sharti tuamuke na kuhubiri injili ya kweli, ili kwamba maafa, ili kwamba jambo hili la tauni lizuilike, kwa sababu tangu tulipoachilia kuhubiri neno la kweli, neno la ambalo Mungu mwenyewe alitaka tuambie wanadamu, neno la toba, neno la maombi, neno la kumcha na kumtii, tangu ile wakati shida ikatupata. Inawezekana unaacha desordre, unaacha machafuko yanaendelea kwa sababu unawachunga kusema hawa ndio watu wangu. Hapana, tusiendelee kulea wala kunyonyesha dhambi. Mungu atakasirika. Mungu anatupatia jukumu ya kwamba ni afadhali tuchukue upanga wa Roho na kuendelea kutangaza injili kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atazuia. Malaika yule wakati alisimama, wakati anasimama kwenye kiwanja cha Arauna, ni pale pale sasa Daudi akamtolea sadaka, akamwambia Bwana, ninakutolea sadaka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamaliza yale yote, kwa sababu alikuwa anamwambia achague katika mambo matatu. Njaa ingie miaka 7 katika Israeli, lakini pia wakimbie mara miezi 3, wakimbie mbele ya maadui zao wapigwe, lakini pia tauni ya siku 3. Mungu akaongeza siku moja tu tauni 70,000 person, watu 70,000 wakakufa. Hawajawahi kukufa duniani pote, mahali pengine pote, lakini ile siku watu walikufa watu 70,000. Tuombe Mungu atusaidie, atupe neema na jambo hili limalizike. Mungu akupe neema. Tazama msalaba wa Yesu, mtazame Yesu anapoinuliwa hapo kwenye mlima wa Golgotha, utapata neema. Umtumainie Bwana, hautahangaika kamwe. Tutumainie damu ya Yesu iliyodondoka msalabani, Mungu atatusaidia. Hebu kanisa, tunafika wakati mzuri wa kuomba Mungu. Tuna uhakika katika damu yake ya kwamba hakuna kinachokuwa katika hukumu kwa damu ya Yesu. Kilichopo katika mikono ya Bwana mwanadamu hawezi ukipokonya. Tutamwambia Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Nitakusihi usimame mahali ulipo, uinue kidole. Inawezekana ulishindwa, ulisahau kunyosha mkono wako. Nitakusihi nyosha mkono ili upate msaada wa kuombewa Mungu, msaada wa maombi. Wakati wote unapoumwa na jambo katika ulimwengu, hakikisha ya kwamba tuna Yesu anayefanya mambo yote. Yesu ni yote, ndani ya yote, katika yote na juu ya yote. Hebu tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako hili. Neno lako ndiye nguvu zetu. Wewe ndiye mwamba wa salama yetu. Tunakupenda mfalme mwema, kwa sababu unatusaidia kupitia toba la kweli na kuziacha njia mbaya. Unatusaidia kujua kukuomba Bwana ili kasirani yako ishuke. Lakini pia Bwana, unaaja na mtu ambaye anaweza kuhubiri kweli yako. Unaaja na mtu ambaye anaweza kumaliza shida katika nyumba yake, machafuko. Unaaja na mtu ambaye anaweza kusimama. Ndio kwa maana hata Kristo Yesu ukajitoa kwa ajili yetu, ukakuwa kwetu mtu, kwa sababu hata katika kisima Bwana, yule ambaye alikuwa na miaka 38 alikosa mtu, lakini wewe ulikuwa mtu kwake. Na ndiyo maana Bwana tunakuhitaji katika jambo hili la siku za sasa. Mungu ututetee na kutusaidia, usitupungukie wala kutuachilia. Asante Bwana kwa sababu uko mwaminifu, uko muweza wa yote, utazuia janga hili. Tunajua ya kwamba uko mtu ulikufa na ukafufuka kwa ajili yetu, na uko katika mkono wa kuume wa Bwana ukituombea. Tunakushukuru Bwana kwa sababu uliinuliwa na ukatangaza ya kwamba yote yamekwisha, laana imekwisha, shida zimekwisha, magonjwa yamekwisha, kila kitu kimekwisha. Acha tutangaze kwenye mkutano wa leo ya kwamba yote yamekwisha. Katika ulimwengu tunatangaza yote yamekwisha. Katika Afrika tunatangaza yote yamekwisha. Katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo tunatangaza yote yamekwisha. Asante Bwana kwa sababu unatusikia tuombapo, yaliyo mema kwetu utayafanya. Tunakuomba hivi ni katika jina la Kristo Yesu, amen. Asante, tunashukuru wapendwa. Mungu awabariki sana. Ninajua mna nafasi, mnaweza kwenda kuangalia jamaa, lakini pia mnaweza kufanya mazungumzo mbalimbali. Lakini hebu nitawasihi kusimama kusudi tuombe maombi yetu kwa mwisho, ili sasa kila mmoja wetu aende nafasi anajisikia kufika. Tunahitaji neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo lako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uendelee kuwa pamoja nasi sote tangu sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, mwingiapo na mtokapo muone mkono wa Mungu. Wanaokuwa na magonjwa katikati yetu, Mungu awaponye na kuwagusa, na tusikate tamaa. Tunaye Yesu mshindi wa Golgotha, atatushindia. Neema hii ikuwe pamoja nasi sote, amen.